Asema waqala fi Uthman radhiyallahu anhu laqad adrakat al-khilafa Uthman wa huwa shaykhun kabir. Laqad adrakat al-khilafa Uthman wa huwa shaykhun kabir. Anasema Uthman alikuja kudiriki huu khalifa, au khalifa ulimdiriki Uthman akiwa ni mzee, mtu mzima sana. Wa min waraihi Marwan ibn al-Hakam, nyuma yake kulikuwepo bwana mmoja anaitwa Marwan ibn al-Hakam, yusarrifu al-amra bikathiri min al-inhirafat an al-islam, akiendesha mambo kwa kufanya mambo mengi ambayo yalikuwa yameendana kinyume na Uislamu, mepinda, hayakuufuata Uislamu kama ulivyokuwa. Kama anna tabi'ata Uthman, kama ilivyokuwa watu wanafahamu kwamba tabia ya Uthman arrahiya, sawa, alikuwa anapenda sana maisha mazuri. Arrahiya huwa si'atul aishi wa suhulatiha, anapenda maisha makubwa na maisha mepesi, anapenda starehe, yani anapenda starehe. Analithibitisha hilo kwa khalifa ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin attu 'alayha bin nawajid. Sisi tunafuata sunna za hawa watu wenye kupenda starehe. Kisha akasema wa hadbuhu shadid ala ahlihi, pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuelemea. Alhadbu huwa al-inhina, kuelemea tena kuliko chupa mipaka kwa watu wake, kwa waziri mkuu, waziri wa maji, waziri wa umeme, waziri wa nini, kama kwa mfano wa sasa kwamba wote familia yangu na mimi ndio rais, ambaye anaonekana anathibitisha Sayyid Qutb Uthman alikuwa hivyo, na huu ni uongo wa wazi na matusi dhidi ya sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambao Mtume sasa alikuwa akimuonea haya. Kad sahama kilahuma fi suduri tasarrufati ankaraha alkathiruna min as-sahabati man hawlahu. Vitu vyote hivi viwili vilifanya yeye atende matendo ambayo wengi katika masahaba waliokuwa wakimzunguka walikuwa wanapinga, hawapendi. Wakanat laha muaqabatun kathira, na alikuwa na makosa makosa mengi, taaqibati zile makosa mengi sana, yani zile zalal nyingi, mara kufanya hiki, mara kufanya kile, mara kufanya. Na hii ina maana kwamba Sayyid Qutb anakubali na anatia nguvu ile thaura iliyofanyika dhidi ya nani? Ya Uthman radhiallahu anhu. Wa atharun fil fitna, na yeye alikuwa yani yale ambayo yaliyokuwa akifanya na Uthman radhiallahu anhu katika makosa yalikuwa pia ndiyo sababu katika ile fitna, ilikuwa na athari katika ile fitna allati ana alislam minha kathira, ambao Waislamu walipata dhiki wakapata tabu sana kutokana na fitna ile. Qala fi sahabiyain aljalilain Muawiya ibn Abi Sufyan wa Amr ibn al-As radhiallahu anhu, akasema Sayyid Qutb kwa masahaba hawa wawili watukufu Muawiya na Amr ibn al-As. Wa hina yarkan Muawiya wa zamiluhu, yani Amr ibn al-As, ila al-kadhib wal-ghish wal-khadi'a wan-nifaq wal-rishwa wa shira' adh-dhimam, la yamliku Ali an yatadalla ila hadha ad-dark al-asfal. Kalam tawil, akiwa anakusudia kuunganisha maneno yake katika kisa kile cha maarakatu as-Siffin mpaka kupatikana kwa ile sulhu baina ya kundi la Muawiya na kundi la Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na yale ambayo yaliyotokea baina baadaye. Anasema wakati Muawiya na rafiki yake Amr bin al-As wanapanga mikakati Inayopelekea mikakati ya uongo na ghishi na udanganyifu na unafiki, bali wakitoa rushwa kuwapa watu ili waweze kukubaliana na wao, kununua utu wa watu, shirau dhima, kununua utu wa watu. Anasema upande wa pili wa Ali bin Abi Talib, yeye alikuwa hawezi kuingia katika hilo shimo la moto wa chini kabisa ambao walikuwa wanaingia Muawiya na Amr ibn al-As kwa yale matendo ambayo walikuwa wakiyafanya. Waqala Hasan at-Turabi kullu sahaba udulun. Le, Hasan at-Turabi ni miongoni katika rumuzi al-Ikhwan kule Sudan, anasema kullu sahaba udulun. Le, yani maana anapinga, anatia mashaka. Ahlus Sunna wal Jamaa sisi tunasemaje? Wasahabatu kulluhum udulun, sahaba wote waadilifu. Na hata ikija hadithi ambayo inanasibisha na sahaba hakutajwa jina, majhul, sisi tunapokea ile hadithi kwa sababu sahaba wote ni waadilifu, hatuna sababu sisi ya kutafuta jina lake. Anasema lesh, bi maana kuna alama ya kuuliza hapa na alama ya taajjub, bi maana hakubali kwamba masahaba wote ni waadilifu, na ni msingi ambao umeotangulia akiwa anauelezea shekhe wao ambaye ni Sayyid Qutb. Wa ma wujudi hadhihi tawam allati sami'tum shay'an minha, anasema muallif Allah muhifadhi, pamoja na kupatikana haya mabalaa yote ambayo mmesikia sehemu tu katika hayo, fa inna rumuza tanzimaini as-sururi wal ikhwani, hakika wale viongozi wa haya makundi mawili Sururi na Ikhwani, yulamiuna alqailina biha. Subhanallah, wanakuja kuwapamba na kuwasifia na kuwapa daraja ya juu wale wenye kuyasema maneno mfano wa haya, tahazzuban lahu, kwa sababu tu wao wapo katika chama chao, ajili wao wanafuata chama chao na wanashirikiana na wao. Wa minhum man qarrara manhaj almuwazanat alfasid, katika hao masururiyun na ikhwaniyun wapo ambao kwa sababu ya kutaka kulipitisha hili na kulisahihisha hili na kulifaa kuwa ni jambo la sawasawa, wapo ambao waliokuja kuleta msingi wa manhaj ya muwazanat alfasid, manhaji ya muwazanat ambayo ni manhaji mbovu. Wa huwa, na manhaji hii taarifu yake alintifaa min kulli ahadi, manhaji ya tunanufaika sisi, tunatakiwa tunufaike kutoka kwa kila mmoja, kila anayesema dini tunufaike kutoka kwake, tumsikilize. Wa akhdhu alkhairi minhu, na tuchukue khairi kutoka kwake. Wa tarki sharri, na tuache shari. Sawa. Wanataka nini katika hili? Liyurbita aljahalatu bihim, ili wawafungamanishe wale wajinga wasiowajua, watu wasiowajua, duatu dhalal, wawasikilize, na wakiwasikiliza watawapenda, kwa sababu watu wasiojua hawajui kitu kizuri na kitu kibaya, bali kila kitakachoongelewa na mtu katika TV au katika mimbari ya msikiti, basi wao watakichukua. Sawa. Na kama hutaki kukataa, unatakiwa tu usikilize useme. Manhaji hii si manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, manhaji mbovu sana. Mnaifahamu kama manhaji ya mahizbi? Manhaji ya mahizbi, mahizbi wote manhaji yao ni almuwazanati. Basi sisi tunatakiwa tunufaike na kila yeyote atakayesimama mbele yetu. Ndio maana misikiti ya wanaharakati anaingia yeyote, sio kwa salafi, sio salafi, lakini yeyote anaingia muda ambao wapo katika genge lao, natafiku fima tafakna alayhi wa yadhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fina. Sisi masalafi katika hiyo kaida tumetoka, kwa hawaturuhusu, lakini yeyote kila jarafidh anaongea ushia wake, kama hautaki wanauacha, lakini wengine wanasikia. Lakini msingi wa haya wao hawakusudii huko, wanakusudia kwamba wao katika lile walifundisha liweze kufika kwa watu wengi na hasa awamu nasi, kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawaachi watu kwa makosa yao.
Mwenye makosa anambainisha, hafanyi muwazana na Mtume sasa. Ikuja hadithi ya yule mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, nimechumbiwa na watu, wachumbiwa na watu wawili. Akamtaja Muawiya na bwana mmoja anaitwa Abu Jaham. Sio? Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akamwambia, amma Muawiya fasaluku wa amma Abu Jahm la yadha asahu ala atiki. Mmoja akamsifu bakhili na umaskini, na mwingine akamsifia kupiga. Akihi Osama ambaye wale na huyo. Kwa nini asema si wote masahaba? Wote masahaba. Khairun nas. Wanafunzi wake na yuko nao hapa. Akija mtu hapa kwa Abu Aklani akaja kumuomba ushauri, Abu Aklani hataki kufanya muwazana. Kwa wallahi yani fi khair inshallah. La. Hamna ma fi khair. هذا هو سلفي لكن بخيل. هذا سلفي لكن يسافر كثيرا. Huyu alisafiri sana na huyu bakhili. Kwa hiyo bwana yule pale muoe fulani ambaye yeye sifa zake ziko hivi na hivi na hivi na hivi. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuwa hana manhaji ya muwazanat. Ingelikuwa na manhaji ya muwazanat angeifanya, kwa sababu kama kuna mtu anatakiwa hii manhaji ifanye kazi kwake, hakuna zaidi ya nani? Ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mtume sallam alimfafanulia yule mwanamke na akawa amemwashiria nenda kwa sehemu kwa mtu fulani. Kalamu wazi ha?